Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Igunga ndugu Ntemanya Mafunda amefunga kampeni kwa kishindo na kuwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Muwaone, muwape kura za kutosha, mkiheshimishe chama, na mimi mwenyekiti wenu mzee Mafunda mniheshimishe. Makofi mengi jamani. Hapa hatupo wote hapa, wengine wapo manyumbani, wengine wapo kwenye kazi zao, lakini kesho asubuhi waambieni kila mtu abebe watu watano watano, tuende tukafanye kazi. Ndugu zanguni, Igunga hii sio Igunga ya zamani. Tumejaribu shamba la bibi, kila siku tunafanywa vurugu na watu wageni, sio wakaaji, wanakuja kuumiza watoto wangu. Hili kwa miaka 5 kama naongoza mimi, halitatokea kamwe.
Kampeni za uchaguzi zimehitimishwa katika uwanja wa Sokoine na kushuhudia wana CCM lukuki waliojitokeza kwa wingi kama wanavyobainisha viongozi mbalimbali wa chama hicho.
Kesho kwenye vijiji na vitongoji vyote katika mkoa wetu ushindi utapatikana kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hatuna mashaka juu ya hilo kwa sababu mazingira yenyewe yanaonyesha jinsi ambavyo wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa, lakini kikubwa wameridhishwa na utekelezaji wa ilani ya CCM katika ya mwaka 2025 jinsi ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiitekeleza. Kwa hiyo sisi kama wana CCM, na niendelee kuwaomba tujitokeze kwa wingi kupiga kura ili ushindi uwe ni wa kishindo na sio wa kusuasua. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru kuwa nimepata nafasi hii kati ya waliochaguliwa kuja kushiriki kampeni za serikali za mitaa chini ya Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Tabora. Kampeni zilikuwa nzuri, tumekwenda kwenye makundi yote, tumekwenda kuwaona wazee wa mila, wamama, wanawake, vijana wote tumewafikia. Lakini ninachokiona na ninachotaraji kesho, watu wengi watakwenda kujitokeza kwenda kushiriki kupiga kura na tutakwenda kuichagua CCM. Kama tulivyofanya kampeni chini ya Umoja wa Vijana kuwa tulizima zote tumewasha kijani, tunakwenda kuiona kijani tulioiwasha kesho hapa Tabora na Tanzania nzima, na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Hayam Mustafa Yakut, ni mjumbe Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, naitokea mkoa wa Mjini Unguja, Zanzibar. Kwenye swala la ufungaji wa kampeni ambazo tumeifanya kwenye hii wilaya ya Igunga, maeneo ni mengi sana, tukianzia kwenye kata hii ya Igunga na kata nyingine ambazo zimefanyika ufungaji. Naamini kitu cha kwanza ambacho ni kizuri zaidi ni mwitikio wa wananchi. Wananchi wamekuja wengi sana, lakini wamepata yale malengo ambayo sisi tuliyahitaji. Lakini sio hivyo, hata maeneo ambayo tulikuwa sisi tunaranda nyumba kwa nyumba, vijiji, vitongoji na sehemu tofauti, mwitikio wa wananchi ulikuwa mzuri. Na si wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi nao walifanya vema kabisa na walituhakikishia tarehe 27 wanakwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Katika hatua nyingine, katibu wa mbunge wa Igunga mjini ndugu Nasoro Salehe na mbunge mstaafu ndugu Dalali Peter Kafumu wameeleza dhamira ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio dira ya maendeleo.
Mimi naitwa Nasoro Saleh Amuri, ni katibu wa mbunge Mheshimiwa Nicholas George Ngasa. Leo tulikuwa na ufungaji wa kampeni katika viwanja hivi vya Sokoine kwa kata hii ya Igunga na wilaya ya Igunga kwa ujumla. Tunashukuru mwitikio wa wanachama pamoja na wananchi umekuwa mzuri. Watu wamekuja, wamejaza uwanja na tumeweza kuongea yale ambayo tuliyoyafanya na tunayotegemea kuyafanya hapo baadaye ili kuleta maendeleo ya Igunga. Ninawaomba wana CCM wenzangu, ninaomba wananchi wenzangu wa wilaya ya Igunga, wa jimbo la Igunga kuweza kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuweza kuchagua wale viongozi watakaotuletea maendeleo ya wana Igunga. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Dalali Peter Kafumu, ni mbunge mstaafu wa Igunga. Leo tulikuwa hapa mjini Igunga tukifunga kampeni za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kesho tarehe 27. Tumefunga, mwenyekiti wetu amefunga kwa mbwembwe kidogo kwa sababu ushindi tunauona. Tumetembea nyumba kwa nyumba, tumetembea kitanda kwa kitanda wanasema, na tumeona watu wametupokea vizuri.
Awali kampeni hizo zimeongozwa na maandamano ya amani ya bodaboda kwenye mitaa mbalimbali ya mji wa Igunga kwa shangwe kubwa la wana CCM ambao wao kwa ushindi ni lazima.
Saidi Makei ni mkazi wa kitongoji cha Kati. Tunashukuru leo ni siku ya kufunga kampeni zetu. Tunashukuru mwitikio wa wananchi wetu wamejitokeza kwa wingi.
Kuja kusikiliza ufungaji wa kampeni zetu, na pia tunawashukuru wananchi, ndio tumewaomba kesho wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura ili wakichagua Chama cha Mapinduzi. Wakichagua Chama cha Mapinduzi watakuwa wamenichagua mimi mwenyekiti wao Saidi Makei. Na washukuru sana wananchi wangu, waende kwa amani, kesho wajitokeze asubuhi kuja kukichagua Chama cha Mapinduzi. Asante.
Kila la heri kwa wagombea wote wanaoenda kupigiwa kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Igunga. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare pindi tu tunapopandisha video zetu. Mimi ni Rebriki Jigli wa Shagilly Online TV.